Sana Humphrey.
Habari ya asubuhi, salamu alaikum.
Salama kabisa, wa alaikum salam. Cha kwanza kabisa, local content. Tunapozungumzia local content, hii kanuni ama hizi kanuni tunakuwa tunazungumzia nini hasa? Kwa yule ambaye tunajua asilimia kubwa ya vijana hatuelewi, tuweze kupata uelewa kutoka kwako. Karibu sana Humphrey.
Asante sana Feti. Kwanza kabisa tunapozungumzia local content, tunazungumzia ushiriki wa Watanzania kwenye sekta ya madini au sekta za uziduaji kwa ujumla wake, na hii inatokana na namna ambavyo Watanzania au nchi za Kiafrika na pengine katika maeneo ambapo kuna maliasili kote duniani hasa hizi za madini, wahusika wa maeneo yale wamekuwa hawafaidiki. Sasa ikaangaliwa namna nzuri zaidi ya wahusika au jamii zinazozunguka migodi na maeneo ya uziduaji kuweza kufaidika. Kwa hiyo zikatengenezwa kanuni, sheria, kanuni na taratibu za namna ambavyo makampuni, wafanyabiashara na wananchi wa nchi husika na maeneo husika wanaweza kufaidika na shughuli za uchimbaji madini zinazoendelea. Na kwa Afrika hii inatokana hasa na African Mining Vision, inapewa nguvu na African Mining Vision ya 2009 ambayo iko chini ya Umoja wa Afrika. Lakini pia nchi moja moja zinatengeneza kanuni zake za kuona namna ambavyo wananchi wake au nchi inafaidika zaidi na shughuli za uchimbaji madini zinazoendelea katika nchi hizo. Kabla ya hapo, faida kubwa ya uchimbaji madini kwa nchi au kwa serikali ilikuwa ni katika royalty na pia katika kodi. Sasa nchi inatakiwa ifaidike kwa kiwango kikubwa zaidi. Ili iweze kufaidika kwa kiwango kikubwa zaidi, ndipo zinakuja kanuni za local content au zinakuja swala hili la local participation ambalo lenyewe linaangalia maeneo matatu. Linaangalia swala la ajira, linaangalia swala la manunuzi yani procurement, na linaangalia swala la uongezaji thamani katika nchi husika. Nadhani naweza nikachambua moja moja kuanzia la manunuzi, ajira na hili la uongezaji thamani.
Maanake hiyo ni kwa wahusika wa ama ile sehemu au ni kwa nchi kwa
Ile sehemu sio sehemu, nchi nzima. Lakini sasa katika utekelezaji wake wa makampuni au taasisi zinaweza zikaweka levels kusema namna ambavyo, kwa sababu ile jamii iliyoko pembeni kabisa kwa shughuli hiyo ndio inaathirika zaidi.
Ndio.
Sasa unaweza ukafanya best practices ili hiyo wananchi au jamii iliyoko pembeni ya miradi ikafaidika kwanza na ukaendelea na nchi nzima. Lakini hizi kanuni zetu au kanuni za local content zimejikita katika swala la nchi, namna ambavyo nchi inafaidika kutokana na shughuli za uchimbaji madini na uziduaji kwa ujumla. Sasa nimesema namna za local content, nimesema namna tatu. Namna ya kwanza ni ajira. Ajira katika local content tunatamani au ni matarajio ya nchi kwamba kwa kiwango kikubwa ajira zinazotokana na shughuli za uchimbaji madini na uziduaji ziweze kuwafikia Watanzania ambao wamekidhi au wana uwezo na vigezo vya kufanya kazi kwenye sekta za madini. Na tukumbuke sisi kwa huku Tanzania hasa hapo kwamba uchimbaji mkubwa wa madini ulianza mwaka 1999 na mgodi wa Geita Gold Mine, kisha ikafuata mgodi wa Bulyanhulu na migodi mingine. Kipindi ambacho migodi hii inaanza tulikuwa hatuna skill set, tulikuwa hatuna Watanzania wengi ambao wana uwezo wa uchimbaji madini. Kwa hiyo mahusiano wa wafanyakazi kwenye migodi ulikuwa ni kati foreigners na Watanzania, yani expert, na Watanzania wachache ambao walikuwa wanaingia kwenye zile sekta rasmi. Baadaye kwa sababu ajira inatengeneza mishahara, inatengeneza namna nyingine kubwa zaidi ya Watanzania kuweza kushiriki na kupata kipato kutokana na hizo ajira rasmi za ndani ya migodi. Kwa hiyo ikajenga uwezo wa Watanzania katika kipindi cha muda mrefu, na ikaona kwamba ili Watanzania wengi waweze kufaidika, njia moja ya kwanza ni kuhakikisha kwamba wanapata ajira za msingi, na ajira hizi tunazozungumzia sio zile za pembezoni, ni ajira zinazotokana hasa na uchimbaji madini, yani core business. Kwa hiyo unapata wahandisi, unapata mafundi, unapata operators. Na tunavyozungumza leo hii mwaka 2023, sehemu kubwa ya ajira katika migodi iko na Watanzania, hata katika sekta nafasi za juu ikiwemo watendaji wakuu wa migodi, yani general managers. Huko nyuma haikuwa hivyo, ilikuwa ni tofauti.
Kwa hiyo sasa pato au uchangiaji au dhana nzima ya ambayo ya local content katika swala la ajira inakuwa limepatikana hapo, na madhara ya hizi ajira za Watanzania katika nafasi kubwa zenye malipo mazuri na uwezo mkubwa zaidi unaziona kwa mtu mmoja mmoja, na madhara ambayo analeta katika jamii yake kutokana na uwezo wa kununua na shughuli zingine zote ambazo anakuwa nazo. Sasa la pili ni hili la procurement. Procurement ni manunuzi, yani namna ambavyo makampuni, wafanyabiashara wa Kitanzania wanashiriki kwenye shughuli za mgodi. Tukumbuke tunasema local content ni katika kuongeza namna ambavyo nchi inafaidika. Sasa procurement, kampuni yoyote ile, hata hapa CLOUDSMEDIA, 70% mpaka 75% ya matumizi yenu yako kwenye manunuzi. Kwa hiyo kama watu watashiriki kwenye haya manunuzi ya kwenye migodi, maana yake ni kwamba wataongeza faida ambazo nchi zinapata. Tukiangalia kwenye manunuzi ya migodi, nitatoa takwimu ambazo zipo kwenye rasmi, zimetolewa na makampuni yenyewe. Migodi mikubwa kama Geita Gold Mine, kama Barrick Gold, wanatoa taarifa ambazo zinasema manunuzi yao ni karibu dola milioni 600. Kwa hiyo ukiangalia matumizi ya migodi yote kwa mwaka, unaweza ukakuta yanafika kwenye namba ya karibu dola bilioni 2.
Maanake hapo unazungumzia manunuzi ambayo yamefanyika ndani ya nchi.
Manunuzi ambayo hii migodi au haya makampuni yamefanya. Sasa ukisema Watanzania washiriki kwa asilimia, ukiangalia ripoti za manunuzi za haya migodi inasema asilimia 60 mpaka 70 ya manunuzi yamefanywa na kwa kampuni za Kitanzania. Kwa hiyo kwa maana hiyo, katika kile kiwango ambacho makampuni ya madini au migodi inatumia, asilimia 70 ikienda kwa Watanzania, maana yake unaona kabisa kwamba tayari wafanyabiashara au Watanzania wanafaidika zaidi kwenye mlolongo ule wa manunuzi. Kwa hiyo kama mgodi mmoja una karibu dola milioni 600, ukitumia asilimia 60 kwa Watanzania, maana yake ni kwamba kwenye mnyororo wa thamani ya manunuzi kuna dola milioni 400 ambazo zimeenda kwenye makampuni ya Kitanzania. Sasa haya makampuni ya Kitanzania ndio inabidi tuanze kuyachanganua ni yapi, na tutaenda mbele kuangalia wanashiriki vipi, wanapata changamoto zipi, na nani anawasaidia katika kuweza kushiriki vizuri, tukiangalia changamoto moja moja. Kwa hiyo kwenye manunuzi peke yake kuna pesa au kuna namna kubwa ya kuleta mapinduzi katika jamii za Kitanzania za wafanyabiashara ambazo huko nyuma, wakati migodi inaanza, hizi bidhaa nyingi, bidhaa au shughuli zenyewe za uchimbaji wa madini zilikuwa zinafanywa na makampuni kutoka nje, hasa kutoka katika nchi ambazo tayari zina uchimbaji mkubwa, nchi kama Afrika ya Kusini, Australia, Canada na nchi zingine ambazo zimeendelea. Sasa tutakuja kuangalia ni bidhaa zipi ambazo tunazizungumzia kwenye sekta kwenye manunuzi ya migodi, na vile vile na huduma zipi tunazungumzia kwenye sekta ya migodi na namna ambavyo Watanzania wanaweza kushiriki. Cha tatu, kwa kumalizia kwenye huu namna ambavyo wanaweza kushiriki, local content inaweza kufanyika ni kwenye uongezaji wa thamani wa madini yetu ambao yanazalishwa hapa Tanzania. Kwa muda mrefu tunafahamu kwamba madini yetu yamekuwa yakisafirishwa kwenda nje yakiwa yani raw minerals, ghafi, yes, ghafi.
Ghafi.
Sasa ili kuongeza ushiriki wa nchi katika hiyo sekta ya madini, maana yake ni kwamba tunataka madini haya yachenjuliwe au yaongezwe thamani hapa Tanzania. Ukiongeza thamani kwenye haya madini, kwanza uta process, utachakata, alafu itapatikana ile product ya mwisho au ya katikati ambayo itakuwa inauzwa kwa bei kubwa zaidi katika hayo masoko ya dunia.
Ya juu.
Lakini cha pili, ule mchakato wa kuongeza thamani ambao unafanyika hapa Tanzania utahusisha kujenga viwanda, utahusisha kujenga, kuajiri watu, utahusisha kulipa kodi.
Maanake ile process tuseme tu katika ile uchakataji wa yale madini tayari bado kuna mnyororo wa thamani nyuma yake, kuna ajira ambazo zitatokea nyuma yake.
Naam. Yes. Yeah, kwa hiyo hapa kwa ujumla katika hivi vitatu unakuwa umeongeza namna ambavyo kama nchi ilikuwa inapata 10% kwa shughuli za madini, ina maana sasa itakuwa imepata asilimia kubwa zaidi katika shughuli za madini zinazoendelea, ambazo ndio hizo nimesema ajira, manunuzi na uongezaji thamani wa madini utakaofanyika hapa Tanzania.
Tuna Humphrey hapa tumekuwa naye toka saa 12:30 hapa tukiwa tunazungumzia local content sasa katika masuala ya uchimbaji wa madini, mafuta pamoja na gesi, na amezungumzia local content kwa ujumla wake ni nini. Ameangalia sehemu ya kwanza ambayo ni ajira, kuweza kupata ajira katika kama nchi, lakini pia wananchi ambao wako ama jamii ambayo iko katika maeneo ya jirani na kufanyika shughuli za uchimbaji. Lakini pia amezungumzia kuhusiana na manunuzi, procurement, Na umezungumza pia kuhusiana na ya tatu ilikuwa nini?
Uongezaji thamani.
Uongezaji thamani wa aidha madini, umeelewa, ama gesi ama mafuta, si ndio?
Yeah.
Sasa kuna kanuni ambazo ziko za mwaka 2015, 2018, local content, za kanuni za local content zinazungumza nini?
18. Yes. Kwanza nianze kwa kusema kwamba huko nyuma kulikuwa kuna kitu, swala la local content lilikuwa bado lipo, na ilikuwa ni migodi au makampuni ya madini yanafanya kama kupata kibali au leseni ya kufanya biashara, yani ya kijamii, yani social license to operate. Kwa hiyo hakukuwa na kanuni hasa ambazo zinaongoza ni namna gani hii ushiriki wa Watanzania ufanywe kwenye migodi. Kwa hiyo serikali mwaka 2018 ilipitisha kanuni au za local content au za ushiriki wa Tanzania, hizo zinazoitwa Mining Local Content Regulation 2018, ambayo inatokana na mabadiliko ya sheria ya madini ya mwaka 2010 ambayo ilifanyiwa mabadiliko mwaka 2017, yani Mining Act 2017. Kwa hiyo hizi kanuni zimekuja ili kutoa miongozo mizuri zaidi ya namna ambavyo makampuni ya uchimbaji madini na allied entities ambazo ziko kwenye hiyo sekta ya madini zinaweza kutekeleza mahitaji ya local content. Kwa kanuni hizi zinatoa maelekezo ya uongezaji thamani, zinatoa maelekezo ya namna ambavyo manunuzi yatafanyika kwenye migodi, na vile vile zinatoa maelekezo ya namna ambavyo ajira zitafanyika. Ukumbuke kwamba kwenye manunuzi sasa kuna taratibu ambazo taasisi au migodi inatakiwa ifuate wakati inapofanya shughuli hizi za manunuzi. Mfano, kwa muda mrefu kumekuwa na changamoto kwamba watu wamekuwa hawapati taarifa. Kwa hiyo migodi inapokuwa inatangaza nafasi za manunuzi, inatakiwa izitangaze katika magazeti, izitangaze kwa namna ambavyo watu wengi zaidi wataweza kuzifikia. Kwa sababu changamoto au kumekuwa na sauti kwamba zinapatwa na watu wachache. Sasa hizi kanuni zinataka watu wote waweze kupata, waweze kuwa na fursa ya kuziona ili waweze kushiriki katika mchakato. Kanuni pia zinaelekeza au kutokana kwamba na mabadiliko ya sheria iliundwa Tume ya Madini, na Tume ya Madini ndiyo ambayo inawajibika kusimamia hizi kanuni za ushiriki wa Tanzania. Kwa hiyo pia kuna namna ambavyo shughuli za manunuzi zitafanyika, taratibu zitakazotakiwa, na uwepo pia wa mipango kazi au procurement plan, local content plan ambazo taasisi zote, migodi na suppliers, contractors, allied entities wanatakiwa waweze kuzitengeneza na kuzipeleka Tume ya Madini zipitiwe.
Humphrey, nikukatishe. Wewe kwa sababu umebobea huko, ushiriki wa Tanzania uko vipi?
Kwa kuangalia
Tangu ambapo kanuni zimetengenezwa, kanuni zimewekwa wazi tangu mwaka 2018, ushiriki wa Watanzania uko vipi? Kuna ongezeko?
ushirika wa Tanzania umeongezeka kwa kiwango kikubwa, hasa pia katika maeneo ambayo ni core zaidi to the mining business, kwa sababu taarifa zipo na kumekuwa na dhamira ya dhati ya serikali na kupitia Tume ya Madini kutaka Watanzania washiriki. Kwa hiyo zile fursa zinavyotangazwa ndivyo ambapo watu wengi zaidi wanakuwa wanashiriki. Lakini pia migodi imelazimika kutumia makampuni ya Kitanzania kwa kiwango kikubwa zaidi, lakini pia imelazimika kutumia kuajiri Watanzania au kuwatafuta Watanzania wenye kukidhi popote walipo, kwa sababu kuna wengine ambao walikuwa wameondoka Tanzania kwenda kufanya kazi nje kama expert. Kwa hiyo kama nilivyosema mwanzoni kwamba skill set zimejengwa. Kwa hiyo sasa hivi Watanzania wengi wameajiriwa kwenye migodi, na unaweza kwa wale ambao wametembelea kwenye migodi unaweza kuona sura za katika management, katika utendaji kuna ya Tanzania.
Kuna idadi ya Watanzania.
Lakini kwenye manunuzi pia unaweza ukaona kwamba hata hizi spend tunazozungumzia, matumizi ya migodi yameongezeka sana. Migodi mingine imefika mpaka 80% inafanya kazi na makampuni ya Tanzania.
Kwa nini vitu kama muhimu kama hivi vinakuwa katika upande wa lugha ya Kiingereza na vitu vingine vingi vingi tu ambavyo saa nyingine unaweza ukaanza sema kuna vitu ambavyo hatutakiwi kuvielewa zaidi kwa sababu au mlengo sio mimi, kwa sababu unajua sasa hivi ukiangalia utandawazi kama local content, ukienda kwenye Google pale unaipata local content, lakini unaipata kwa Kiingereza.
Vingi tu, yeah. Mlengo sikuwa mimi.
Mtu akiangalia na of course lugha yake ya Kiingereza pia sio nyepesi kama hii ambayo unaweza kusema ukisoma kwenye vitabu vya hadithi unaelewa at least kidogo, sio lugha nyepesi.
Yeah.
Tatizo ni nini hapa? Ingawa inawezekana sio nafasi yako kuzungumza Humphrey, lakini naamini utakuwa na mawili matatu kuweza kuzungumza hapa.
Yeah, na nadhani Na maelekezo ambayo tayari ilishatoka kwa sheria za bunge zinazotungwa na kanuni kama hizi, ni hoja sahihi kwamba ni muhimu zikawekwa katika lugha ambayo itaeleweka na wengi zaidi, hasa hawa ambao tunaowatarajia. Kwa hiyo tunatumaini siku za usoni hizi kanuni zitawekwa katika lugha zote mbili, yani Kiswahili na Kiingereza, na Kiswahili kikapewa kipaumbele ili Watanzania wengi wakaweza kuelewa yanayozungumzwa, kwa sababu kanuni hizi zina lengo la kumuinua Mtanzania zaidi.
Na Kiingereza. Umesikiliza Tokota maswali ya Watanzania. Kuna mmoja ambaye ameuliza kuhusiana na elimu ambayo inapewa au jamii ambayo imezunguka katika maeneo haya, lakini nitalijumlisha na kuhusiana na local content tunapozungumzia, maana kuna wadau wengi ambao wanaingia hapo ukizungumzia local content.
Yes.
Kanuni zinatengenezwa na serikali, lakini kuna watu ambao wanatakiwa kuwezesha zile kanuni kuweza kufikiwa kwa asilimia zile ambazo aidha serikali imeangalia, umeelewa? Ni wakina nani hasa tunapozungumzia wadau wa local content, ni akina nani ambao wanatakiwa kuhusika kwa njia moja ama nyingine na ama kwa moja kwa moja kuweza kufanikisha haya ambayo yapo katika hizi kanuni?
Kwa njia moja au nyingine. Mdau anayeuliza kuhusu elimu, wajibu wa msingi wa utoaji wa elimu wa kanuni hizi za local content katika mining upo kwa Tume ya Madini, na Tume ya Madini imekuwa ikifanya shughuli hii kwa kupitia kwenye migodi au kupitia kwenye forums mbalimbali. Mwezi March tulikuwa na forum pale Arusha ambayo ilikuwa ni forum ya pili ya local content baada ya ile ya Mwanza ya mwaka 2022. Kwa hiyo Tume ya Madini imekuwa ikiendeleza utoaji wa elimu kwa wadau, lakini pia migodi husika au makampuni husika ya madini yanawajibika kuwa na utaratibu wa utoaji elimu kwa kuwaelekeza kwa suppliers na watoa huduma wengine na wadau kwa ujumla kuhusu kanuni na taarifa zinazohusiana na shughuli za migodi zinazoendelea. Na ndio maana katika zabuni zinazotangazwa sasa hivi nyingi zinatolewa kwenye magazeti na vyombo vya habari, lakini kwa lengo la kuendeleza hasa ushiriki wa Tanzania, migodi inatakiwa iende mbele zaidi au taasisi zinazohusika ziende mbele zaidi kutoa elimu ya namna wanavyoweza kushiriki, na hata pale ambapo wanashiriki wakawa hawajafanikiwa, basi waweze kupewa maeneo ambayo yanatakiwa kuboreshwa. Na nafahamu kuna baadhi ya migodi imekuwa na taratibu kupitia kwenye maeneo yao, mikoa yao, kuandaa makongamano, warsha kwa ajili ya kuelekeza kanuni, taratibu, huduma zilizopo, na nadhani wanahitaji kufanya zaidi ili watu wengi waweze kujua zile fursa, waweze kujua namna ya kushiriki, ili waweze kutengeneza utaratibu ambao ni ushindani zaidi katika maeneo yote. Sasa wadau ambao wanatakiwa ni wengi, ikiwemo serikali yenyewe imetunga kanuni, lakini serikali inawajibika pia kutoa namna ambavyo inatakiwa kuwa enabler, kuwezesha Watanzania wengi zaidi kushiriki. Kuna taasisi za kifedha, mabenki. Tumezungumzia mwanzoni value chain ya mining ni kubwa, ina kiasi kikubwa cha pesa. Suppliers wetu, local suppliers, wana changamoto za kifedha, financial capacity. Mabenki yanatakiwa yaingie, waangalie namna ambavyo wanaweza kusaidia, kwa sababu shughuli za madini ni shughuli ambazo zinahitaji mitaji mikubwa. Kwa lazima kuwe na namna ambavyo waangalia wa suppliers kwenye migodi. Nafahamu mabenki wamekuwa kidogo wako nyuma katika kuingia kwenye sekta ya madini kwa sababu mbalimbali, lakini ni muda waweze kuchukua nafasi ku analyze, ku study the value chain ili waweze kuwa sehemu hiyo. Lakini kuna taasisi za uwajibikaji kama polisi, TAKUKURU na nyinginezo, kwa sababu kumekuwa na changamoto hasa kwenye upande wa procurement. Kuna watu wanasema kwamba haijawa transparent au kumekuwa na changamoto za unethical practices hapa na pale. Kwa hiyo taasisi za uwajibikaji zinaweza zikaingia kutoa elimu ya namna ya kufanya ubora zaidi. Kuna hizi NGOs na non-government organizations wanatakiwa watoe elimu za kibiashara, elimu mbalimbali ili zile jamii zinazohusika na Watanzania kwa ujumla. Lakini kuna taasisi za kikanda kama hizi regional blocks, East African Community, SADC. Kanuni za local content kwa ujumla wake tunatakiwa tuziangalie kwa ukubwa huo ili kuwepo na uwiano au uelekeo wa sera na sheria za nchi mbalimbali zinazozunguka ili tuweze kuwa na uwezo wa kusupply between countries. Taasisi za kidiplomasia, Wizara ya Mambo ya Nje inatakiwa pia isaidie kushika mikono local suppliers ili waweze kuaccess masoko ya nje, waweze kuaccess suppliers wa nje ambao ndio wanazalisha hizi bidhaa katika kutengeneza mashirikiano, partnership. Nitatoa mfano, unajua unapozungumzia mining ya Tanzania, makampuni yetu pia yanatakiwa kupewa elimu kwamba hawa suppliers wa Tanzania wasiangalie Tanzania tu, waangalie Kongo, kwa sababu Dar es Salaam au Tanzania ndio gateway kuelekea kwenye hizi nchi zingine za tunazopakana nazo na zina shughuli za madini.
Ndio. True.
Kwa hiyo chochote ambacho unaweza kusupply kwenye migodi ya Tanzania kinahitajika kwenye migodi ya Kongo, Botswana na kwingineko. Kwa hiyo Wizara ya Mambo ya Nje na taasisi zake, balozi zake zina nafasi ya kuona ni namna gani inaangalia fursa katika hizo nchi na namna gani makampuni ya Kitanzania ambayo tayari yamemudu yanaweza kwenda kusupply kwenye hizo nchi au wale suppliers. Kwa mfano nchi kama Indonesia ambayo inazalisha kemikali kwa kiwango kikubwa inatengeneza partnership ya makampuni yanayo supply kemikali ya Tanzania na yale ambayo yako katika hizo nchi. Kwa hiyo kuna wadau ni wengi wanaozunguka na kila mtu, hata nyinyi CLOUDS Media na vyombo vingine vya habari mna nafasi ya kutoa elimu kwa ajili ya hizi kanuni za uwezeshaji wa zao. Tunazungumzia kwenye madini, lakini pia changamoto ni hizo hizo kwenye oil and gas na miradi mingine ya kimkakati.
Changamoto ambazo zinaikuta ama zinakuta makampuni ya Kitanzania, na nikizungumzia sasa kwenye upande wa manunuzi procurement, na upande wa ya mwisho ambao ni kwenye uchakataji, kwenye process, kwenye value ya kwenye madini yetu, umeelewa, ama chochote ambacho sisi kama uchimbaji, katika upande wa uchimbaji, madini ambayo tunayapata, value addition, hapo changamoto kwa makampuni yetu. Lakini pia kwa upande wa ajira, ni changamoto zipi ambazo tunazo sisi kama waajiriwa, tuseme wananchi, tuna changamoto zipi? Ingawa umesema tumepiga hatua katika idadi pia ya Watanzania ambazo wameshika katika position mbalimbali kwenye upande wa madini na uchimbaji, lakini bado naamini kuna changamoto ambazo sisi wenyewe tunazo. Mpaka sasa hivi tuna changamoto gani?
Kwa upande wa changamoto na tunaweza tukazianza kwenye procurement. Zipo nyingi, pamoja na kwamba fursa zimetokea kweli, namba zinasoma vizuri kwamba suppliers wa Tanzania wameongezeka, lakini changamoto zilizoko kwenye makampuni yetu, na kuna changamoto, makampuni mengi yana changamoto ya uongozi, leadership. Yani hakuna namna mgawanyo, leadership, governance, mifumo, hakuna namna ambavyo makampuni haya yako structured. Hakuna namna ambavyo makampuni yetu yana uongozi.
Yetu sasa.
Lakini pia ni katika elimu ya kibiashara, makampuni yetu au utendaji yana changamoto. Unaweza ukakuta kwamba ukiwasiliana na kampuni zilizoko nje ni rahisi zaidi kukujibu, ni rahisi zaidi kutoa taarifa, ni rahisi zaidi kuleta vitu vya wenye ubora. Lakini kampuni zetu bado zinakabiliwa na changamoto hizo za ubora. Much as tunajaribu kuweka nguvu katika kuwawezesha, lakini ubora ni changamoto, consistency ni changamoto, standards ni changamoto, succession plan ya makampuni ni changamoto, sustainability ya makampuni bado ni changamoto. Leo kampuni imepata, kesho haipo. Unawasiliana na leo Feti hayupo, maanake ni kwamba kampuni haipo. Sasa hivyo vyote hivyo vinaleta shida kwenye swala zima la utendaji wa makampuni haya. Na tunapozungumzia sustainability, tunaangalia ni namna ambavyo kampuni inaweza kuendelea kuwepo kwa muda mrefu. Kuna makampuni makubwa ambayo tayari kwenye migodi yameweza kupata kazi, lakini kutokana na zile changamoto za uendeshaji, changamoto za usimamizi wa kibiashara kutokana na uchanga wake, makampuni yameenda yakidondoka. Na tukumbuke kwamba unapopewa kazi ya fedha kadhaa, haimaanishi hiyo fedha kadhaa yote ni yako. Ni fedha za kibiashara. Kwa hiyo wadau wengine wanatakiwa waingie kutoa elimu za kibiashara ili makampuni haya yaweze kuhimili biashara kwa muda mrefu, yaweze kutoa bidhaa zenye ubora, lakini pia waweze kuwa na uwezo wa kufanya hizo shughuli. Tukija kwenye masuala ya ajira, ndio ajira zimeongezeka, lakini bado kuna changamoto ya wa kupata watendaji wazuri zaidi kutokana na, ninapozungumzia watendaji namaanisha kwamba ile skill set iliyopo. Kwa hiyo taasisi zetu za elimu, vyuo vyetu vya ufundi inabidi kujenga workforce kubwa zaidi ambayo ina uwezo na pengine iwe specific kwa ajili ya sekta ya madini. Nafahamu siku za nyuma kuliwahi kuanzishwa kozi maalum ya madini katika chuo cha VETA Moshi, IMTT program ambayo ilikuwa inawezeshwa na makampuni yenyewe, lakini serikali kama enabler, taasisi sekta binafsi inatakiwa iangalie namna ambavyo inaweza kujenga uwezo zaidi wa Watanzania katika hizi nafasi hasa za kati, kwa sababu ndio wengi zaidi wanahitajika waweze kufanya kazi kwenye migodi na kuwa na tija. Kwa ujumla ni hivyo kwamba hizi changamoto zipo na zinatakiwa kuwa addressed either moja moja, lakini katika zile hasa za changamoto za kifedha ni wakati wa makampuni yetu hasa suppliers wa Tanzania kuwa wanatengeneza vitabu au wanakuwa na elimu ya kifedha, financial literacy, itakayowawezesha kukopesheka, pengine wapate pia support za taasisi za kifedha na namna ambavyo wanaweza kaandaa vitabu, wakaandaa biashara katika hali ambayo wanaweza kuwekeza, kwa sababu katika kanuni hizi za local content Mojawapo ni kutengeneza joint venture partnership na makampuni ya nje. Wengi huwa wanakwama pale kwenye mitaji. Tumeona, tumeshauri makampuni kadhaa waweze wakatengeneza JV, lakini inapokuja sasa kuingiza ile equity participation ya 20%, unakuta kwamba makampuni haya yanakuwa na changamoto katika hizo either fedha au structure ya makampuni au hata mwongozo mzima wa makampuni. Yeah, kwa haraka haraka hizo ndio ambazo naweza kusema kama changamoto.
Kama ni shule mimi mwenyewe nimeipata leo.
Hatari. Tuko vizuri. Tuko vizuri sana.
Kama ni shule nimeipata. Natamani sana tungeweza kuendelea na wewe zaidi, lakini naamini hapo mbeleni pia tunaweza tukawa na nafasi ya wewe kuweza kuongea zaidi kuhusiana na masuala ya madini. Tunaomba tukushukuru sana kwa muda wako. Labda kama una cha mwisho ambacho ungependa kukiongea kwa Watanzania.
Ambacho ninaweza kukizungumza ni kwamba fursa zipo. Fursa zipo na ni nyingi, na ni namna ambavyo Watanzania wanaweza, kama hawana uhakika na hizi shughuli za madini, wakawaona watu ambao wapo, wakapata taarifa za kitaalamu ili waweze kuangalia namna ambavyo wanashiriki kwa kiwango kikubwa. Tukaongeza percentage ya ushiriki na tukaongeza sio kwa kupendelewa, bali tukawa na ushiriki wenye tija.
Okay.
Lakini lingine ni umuhimu wa kufungamanisha sekta zetu. Hapa tumezungumzia eneo moja tu la madini, lakini tunapozungumzia ushiriki wa Tanzania lazima uguse uchumi wote, kwa sababu shughuli zinazofanyika kwenye migodi kwa namna moja zinafanyika pia kwenye sekta nyingine. Fedha kubwa ipo kwenye sekta zingine, lakini kwa sasa tumeanza na madini, lakini tuende tukaintegrate sehemu kubwa kwenye logistics, kwenye manufacturing, kwenye kilimo, kwenye utalii na sekta yote ya uchumi, ili hii local content au local participation iweze kucover sehemu kubwa zaidi ya uchumi. Otherwise fursa zipo na ni muhimu kwa Tanzania tukazichangamkia kwa wakati.
Ambacho nimekigundua pia, vitu vingi ambavyo amevizungumza Humphrey bado vipo kwenye makaratasi sana, bado vimekaa huku juu, chini huku kiutendaji, kiuhalisia bado vingi havipo.
Asante sana.
Ndo hapa ambapo sasa penye kutazama hizi fursa na kuzikimbilia na wahusika wavileta sasa vitendeke. Vingi unaona ilitakiwa iwe hivi, ilitakiwa iwe hivi, ilitakiwa iwe hivi. Kuna taratibu ziko hivi, ziko hivi, ziko hivi. Lakini ukishuka chini huku kwenye utekelezaji ndio unaona bado kuna usuaji sua, kuna ndio hivyo tunasuasua sana bado wa Tanzania.
Kwa sisi wa Tanzania pia unajua tuna jukumu letu, tuna wajibu wa kufanya, kufuatilia, kuweza kupata taarifa mbalimbali.
Yes.
So ukae tu utegemee kila mtu aje akufuate mpaka pale ulipo aweze kukupa taarifa.
Hata ya
Kuna ufuatiliaji pia, una wajibu
Yeah.
wajibu wa